Romy Jons ambaye ni mdogo wake na ni kakake na Diamond Platnumz ameandika barua ya wazi kwa Diamond Platnumz katika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Nakumbuka alivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti wa nchi tofauti. Soko hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unakuja kuimba peke yako, hapana. Bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako. Mara Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa na moto kwa kweli kwa kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwani usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya redio na TV. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio hapo nyuma yako kukashifa, kukuponda, hata kukukabei. Tukiangalia top chart ya wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii namba za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebei mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijui huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako mwenyewe tuone kwa sasa hivi, huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu, muda na watu wasio na shukrani. Naomba kuwasilisha from your love blast. Unasomeka ujumbe huo wa Romy Jons. Lakini katika comment Diamond Platnumz alienda akacomment kwenye posti ya nani ya Romy Jons. Kumbuka vitu hivi vinaendelea baada tu ya S2Kizzy kudai haki miliki za nyimbo ya Tetema. Hapo nadhani tumeelewana. S2Kizzy ametangaza kwamba anaomba haki za kwenye nyimbo ya Tetema. Kumbuka Tetema ni nyimbo ya Rayvanny kamshirikisha Diamond Platnumz. Lakini pia Wakazi ameendelea kushtumu, anasema kwamba ukisearch ile ngoma kwenye Shazam utakuta imeandikwa Diamond featuring Rayvanny na sio Rayvanny featuring Diamond. Na akauliza, je, wasanii hao kweli watapata haki zao? Ukiangalia Diamond Platnumz amekuja akajibu kwa chini kwamba hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Wizkid, kina Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, maarufu, pesa na muda wao kusaini wasanii chipukizi waliowasaini kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo tunaona Diamond kama anajutia na regret kuwa anasaini wasanii then anasaidia watu, lakini baadaye wanakuja kumgeuka. Mimi nitaendelea kukupa update zote ambazo zinatokea Musa Online TV. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe. Kwa jina naitwa Musa Maganga. Karibu sana, asante.